Yes, mimi naitwa Erasto Mashauri wa EmTVNews. Kazi yangu siku zote ni habari. Kazi yangu ni kuhakikisha nazitafuta hizo habari kutoka kona zote nne za dunia na kisha nazisogeza kwako hapo ulipo. Na kukaribisha kutazama hii interview ambayo nimefanya na Pastor Matthew Amani Mabamba wa kanisa la Mount Sinai Church of the Nazarene lililopo nchini Marekani, ambapo tulizungumza naye before ya kufanya interview hii, akaniambia kuwa moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vilimfanya yeye kuokoka ni pamoja na ajali ambayo aliwahi kuipata. Aliwahi kupata ajali mbaya ya gari ambayo ilipelekea yeye kumfanya aokoke. So kuna mengi zaidi ambayo utafahamu kuhusu Pastor Mabamba, historia ya maisha yake pia na jinsi mpaka alivyoanza kumtumikia Mwenyezi Mungu na ratiba zingine pia ambazo huwa anakuja kuzifanya Tanzania. Ameniambia kuwa huwa anakuja kufanya mikutano mingi Tanzania, na hiyo ni ratiba ambayo ni endelevu mpaka sasa hivi. Muda wote anaweza akatoa Tanzania kwa ajili ya mikutano endapo tu Mwenyezi Mungu akimbariki. So kufahamu mengi zaidi, karibu kwenye hii interview ili kusudi afahamu yote haya. Karibu sana Pastor Mabamba kwenye studio zetu za EmTVNews. Na kwanza, moja kati ya vitu ambavyo ningependa kufahamu wakati nazungumza nawe off mic kabla hatujafanya interview, uliniambia kwamba last time ulikuja kufanya mkutano Kigoma, ulitoka Marekani kuja kufanya mkutano Kigoma. So ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi kufanya mkutano mkoani Kigoma, wakati kuna sehemu nyingi tu ambazo unaweza kufanya mikutano hapa Tanzania, lakini ukaamua mkutano wako ufanyie Kigoma pamoja na Pastor Daniel Mgogo.
Yeah, kwanza Kigoma ndio sehemu nimetokea. Hapo Kigoma ndo nyumbani, na miaka mingi nimetoka Kigoma, na miaka 20 sijafika Kigoma, na nikaona tuandae mkutano pale Kigoma, nikaamua kumshirikisha Mgogo, sababu Mgogo ananibariki sana, na neema ya Mungu Mungu akanikubalia tukakutana hapo. Ni mara ya kwanza kabisa tangu na miaka karibia 10 hapa, ni mara ya kwanza kwenda Afrika, na nikaona nenda Afrika kafanya kazi ya Injili wapo nyumbani kwanza, maana Biblia inasema kwamba Injili inaanzia Yerusalemu, na hapo nimetokea, nikaanza nianze hapo Yerusalemu nilipotokea.
Okay, na ni kitu gani ambacho nakikubali zaidi kwa Pastor Daniel Mgogo? Kwa sababu najua kila mmoja ana kitu ambacho anakipenda kwa mwenzie, hata pia Pastor Daniel Mgogo kuna kitu ambacho anakipenda kwako, lakini ningependa kufahamu wewe ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa Pastor Daniel Mgogo.
Kwa kweli Mungu anaibariki sana. Mungu amempa neema ya kufunza mambo ya ndoa na mambo ya familia, hiyo inanigusa sana.
Na wewe binafsi ukiwa kwenye huduma, kwenye ibada zako, pale ambapo unakuwa unatoa neno la Mungu, ni kitu gani ambacho unapendelea zaidi kufundisha? Kama ambavyo umesema Pastor Daniel Mgogo, yeye unapenda jinsi ambavyo anavyopenda kutoa huduma ama kufundisha kuhusiana na mambo ya ndoa pamoja na maisha. Kwako wewe ni kitu gani ambacho unapenda zaidi kufundisha pale ambapo unakuwa kwenye huduma?
Mimi kwa kweli napenda kufundisha watu jitenge na dhambi. Tujitenge na dhambi, tuwe watu wa kuenda kusogelea msalaba. Ufanya dhambi yoyote, nenda kaisalimishe chini ya msalaba wa Golgotha. Mungu ni wa neema. Mimi napenda kufundisha dhambi, watu kuachana na dhambi, sababu ukiachana na dhambi kila kitu. Biblia inasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tukijitenga na dhambi, Mungu atubariki tu, maana Mungu ana deni ya mwanadamu.
Okay, uliniambia kwamba wakati unatoka Afrika, ulitoka Msumbiji ndipo ukaelekea Marekani. Ilikuwa ni mwaka 2013, ni miaka mingi sasa, na ulirudi Afrika wakati ulipokuja kufanya mkutano mkoani Kigoma. Toka ulipoondoka umekuja kurudi wakati unakuja kufanya mkutano mkoani Kigoma. Na pengine sasa una mpango mwingine tena wa kurudi lini kuja kufanya mkutano Afrika?
Ya, kwa kweli tuna mpango kabisa. Biblia imesema kwamba Mungu akipenda, siwezi kusema nitarudi na labda ya Mungu ni mengi, lakini Mungu akipenda, akinijalia neema, Mungu kila mwaka nitakuwa naenda Kigoma, nitaenda na Tanzania kwa ajili ya Injili.
Okay, unaweza kunitajia idadi ama majina mawili ya wachungaji wako ambao unawakubali zaidi na wale ambao unawafuatilia zaidi, na jinsi na unakubali pia jinsi ambavyo wanaendesha ibada zao na jinsi ambavyo wanafanya kazi ya utumishi? Majina mawili tafadhali.
Ya wa kwanza kabisa ni hiyo Mgogo, na nafuatilia sana. Wa pili na watatu Tanzania. Watatu ni Mwakasege, Mwakasege ile mwinjilisti wa huduma yetu wa Mana, Mwakasege. Alafu watatu ni Magembe, Pastor Magembe wa TAG. Na wanne kabisa mwingine mwalimu mzuri anaitwa Sabio, kama Sabiola, ana huduma pale Mbezi. Hao ndio watu wanapenda kufuatilia sasa kwa Tanzania. Wanibariki sana. Na mwingine nilipata naye kibali hapa hapa, nimeenda kukutana mwingine Dar es Salaam pale, na niliwahi kuhudumia kazini kwao katikati ya wiki kwa Jumanne, anaitwa Erike Kiwia, na makamu wake ni mchungaji mwanamke anaitwa Pastor Rodhi.
Sawa. Na kupitia hapa EMTVNews umepata nafasi ya kuzungumza vitu vyote ambavyo unaweza kuzungumza. Pia ningependa kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho ungependa kuzungumza na waumini wako, wafuatiliaji wako, kwa sababu unajua kuna watu wengi ambao wanakufuatilia pia kwenye kazi zako kutokea Tanzania. Pia kuna watu ambao wanakufahamu, wanakufuatilia, na waumini wako pia kwenye kanisa lako huko nchini Marekani ambao wanakutazama sasa hivi. Ungependa kuzungumza nao nini cha muhimu na cha msingi zaidi?
Ya kama nimeweza kusema kweli, naweza kutoa tu ushauri kwa watumishi wa Mungu wote, awe muumini asiwe muumini, ni mtumishi. Nachoomba tu tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Tusipendi kupigiwa mikono na wanadamu au kufurahisha wanadamu. Biblia inasema kwa tumfurahishe Mungu, tumpendeze Mungu pia na wanadamu. Katika utumishi kumekuwa hali za ujanja sana, ujanja sana, lakini hatumfurahishi Mungu. Lakini tukumbuke maandiko yanasema tutafute yaliye mbinguni, maana sisi ni wenyeji wa mbinguni. Duniani tunapita. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu, mbinguni hakutaingia kinyonge. Na pili, tuwe na hali ya upendo. Sisi ni kanisa, na kama kanisa tuwe na upendo kujenga mwili wa Kristo. Biblia imesema kitabu waraka wa kwanza wa Yohana kama sura ngapi, mstari wa 2 naona imesema anayomchukia ndugu yake ni muuaji, ni muuaji. Kwa hiyo tufanye kazi ya Mungu. Leo kanisa watu tunauana, tunawekeana masumu, tunarogana, tunaenda kuzimu kufanya mipango na shetani, tutafute sifa. Yote ni ubatili mtupu. Tutashangiliwa na wanadamu, lakini mbingu hatutaiona. Mbingu ni watakatifu. Na sisi, Paulo amesema kitabu cha waraka wa Korinto wa kwanza sura 3 mstari wake wa 16 17, amesema nyinyi hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tukiwa na ushirika na Mungu au na huyo Yesu, Roho Mtakatifu atashuka na kukaa ndani yetu na kutuongoza kama jinsi apendavyo. Na hata wadui wakiinuka namna gani hawatafaulu, maana tuko na Roho Mtakatifu, tuko na Yesu. Kwa hiyo rai natoa au ushauri kwa wapendwa, tujitenge na dhambi, na tunapotenda dhambi tuko chini ya jua, tukimbilie chini ya msalaba wa Golgotha tuweze kutoa Bwana tusamee, kama Daudi alikuwa kwanza. Ukisoma Zaburi ile ya 51, Daudi anatubu pale, anatengeneza maisha yake. Alafu 12 anasema roho wako asiniondokei. Kwa ukiondokewa na roho umekuwa empty. Kwa hiyo tutumike kazi ya Mungu kwa uaminifu ili tuwe na lengo kubwa la kuingia mbinguni.
Sawa. Na pengine pia ungependa kuzungumza na watumishi wenzako pia, kwa sababu tunajua pengine hauwezi kupata nafasi ya kumwambia kila mmoja kwa wakati wake, kwa sababu itachukua time, lakini kwa sababu umepata nafasi hii leo kuzungumza na watu wote ambao wanakutazama, ungependa kuzungumza pia na watumishi wenzako pia kitu kimoja cha faida ama viwili ambacho inaweza kawa ni ushauri, pengine unawashauri kuhusiana na kitu fulani, unaweza ukawashauri pia kupitia hapa EMTVNews, Pastor.
Yasilisho imesema kwa kweli watumishi wenzangu wote mahali popote watasikia au tafuata interview yangu hii, ninaomba sana wapendwa watumishi wenzangu, mabishop, wachungaji, mitume, manabii, waimbaji, waombaji, wainjilisti, wamisionari, ninaomba sana Tumtumikie Mungu katika uaminifu, tuache ujanja, tuache utapeli. Leo kuna watu wanafanya kazi ya Mungu kuombea watu mpaka pesa. Kuna watu leo wanawekewa na mabodyguard kuwalinda. Yesu alikuwa na bodyguard wapi? Sisi tunaitwa Wakristo, tufuate nyayo za Yesu. Yesu hakuchukiana, Yesu hakupigana, Yesu hakudhulumu mali za watu. Yesu alikuwa mwaminifu. Na sisi tuko waaminifu, tuwe kama Yesu, tuache ujanja kwenye kazi ya Mungu. Utaficha mwanadamu, lakini Biblia imesema hivi, kitabu cha Warumi sura 2:16, Mungu atahukumu wanadamu na siri zao. Wewe unaweka siri kuficha mwanadamu mwenzio, lakini ipo one day utajuta na kulia na kusaga meno. Ufunuo umesema na vitabu itafunguliwa, vitabu itafunguliwa kama ukutenda haki, kitabu kitafunguliwa na jehanamu ndiyo kwako. Kwa hiyo tujitenge na dhambi, tumtumikie Mungu wa kweli. Hata huduma zofungua leo, jua kupenda madaraka, tunagombana na kesi zetu zinakwenda mpaka mahakamani, zinakwenda kwenye serikali, na watu wa serikali ndio takiwa kuja kwetu sisi watumishi wa Mungu. Tumepoteza mwelekeo wa kanisa, tumepoteza mwelekeo.